Inasambaa sambaa, unamuona Ibenge na msemaji wao pale wanafanya nini? Wana shake hand.
Si wanasalimiana?
Wanasalimiana. Uliona ile clip?
Jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida kabisa. Wala mimi sijasema kitu. Uliona ile clip? Sasa kuna ule mkono ambao uliopo nyuma ule wa Ibenge.
Mkono wa nani?
Wa Ibenge ulikuwa uko nyuma. Ule mkono ule ulikuwa umebeba nini?
Watu wa Yanga.
Ila wao walifika Sasa hivi mimi naenda kuchukua sasa.
Wao walifika fainali. Fainali.
Yaani wenyewe walifika fainali. Mimi naenda kuchukua. Mwalimu Yanga alisema Simba akifuzu kwenda nini? Kwenda robo finali atatoa milioni. Wewe unaona kuna sura ya milioni pale. Tulia kwanza.
Akamsubiri Aziz Ki apige.
Ngoma ishapigwa pale ndio.
Bana mnyama baada ya kufuzu kwa mara nyingine tena hatua ya robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, tena akifuzu ugenini sare ya 1-1 dhidi ya FC Bravos. Sina kumbukumbu nzuri, lakini mtazamaji utatukumbusha itakuwa ni mara ngapi mnyama Simba anafuzu michuano hii ya kimataifa ukijumlisha kombe la shirikisho na hata ligi ya mabingwa barani Afrika. Kitu kwa performance ya timu kwa ujumla, namna ambavyo matarajio yao yalivyo, lakini usisahau kwamba hata wawakilishi wengine wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, nazungumzia Young Africans, nao pia matumaini yao yako hai, ingawa uchambuzi umekuwa ni mwingi, kalukuleta sijui mambo yamekuwa ni mengi, ingawa mchezo wao mwisho atakuja kumaliza na MC Alger na MC Algeria. Sasa mimi imebidi nimtafute shabiki nguli na mwanachama wa klabu ya Simba, namzungumzia mzee wa Saluti, nazungumza naye. Karibu. Mzee wa Saluti, kwanza mimi nikupe hongera kwa maana ya kufuzu, kwanza kufuzu robo finali, lakini kwa kwanza ni robo finali ya ngapi kimataifa mfululizo?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Hilo ndio la kwanza kabisa. Lakini hii ni kama robo finali ya 5 hivi mtawalia mfululizo. Klabu bingwa 3, shirikisho 2 na hii. Kwa hiyo ni kama robo finali 5 kama sijakosea. Kama nitakuwa nimeenda wrong, bila shaka watu wa Kajenjere TV watanisahihisha hapo kwa sababu katika kuongea lazima uwe kuna wakati fulani unaweza ukaongea kitu ambacho sicho kutokana na data. Lakini hili sio geni. Hii ndio kawaida yetu. Hii kwenda robo finali ni kawaida yetu. Sasa basi sisi wenyewe tumesema hivi, mwaka huu hatutaki kuitwa robo finali, kuitwa lile jina wanasemaje?
Mwaka robo.
Hatulitaki lile, hatulitaki. Sasa hivi tunataka beyond expectation, yani twende juu ziada. Robo finali sasa basi. Sasa hivi ni nusu finali hadi finali yenyewe. Kwa hiyo niweze kusema kwamba alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tunasema mission accomplished. Ila niwape taarifa na niwape salamu na niwape ujumbe huu mfupi kwa ndugu zangu, watani zangu, niwaambie hivi, kwa hizi siku 4-5 naongea na watu ambao walishafuzu wenzangu. Yani robo final is not for everyone. Kama unajijua hujafuzu, tafadhali kwa sasa hivi kama Yani kama unajijua haujafuzu, tafadhali.
wasiongee.
Yani sasa hivi mimi naongea na Al Hilal Omdurman, ndo naongea nao.
Yani ndio level zenu.
Yani yule aliyofuzu kwa sasa. Nimeweka neno kwa sasa. Ndio naongea. Kwa hiyo kama haujafuzu, kama timu yako bado haijafuzu, tafadhali kwa kipindi hichi nimestop kwanza.
Kwa hiyo hata huku mtaani ukipita ukiwakuta wananchi wanazungumza, unapita.
kama Alikuwa kuna mtani wangu mmoja anaitwa Lastborn aka Kevo. Kachawa fulani kanapatikana pale Jangwani. Kakiongea namwambia quarter final is not for everyone. Mpaka mtu afuzu ndio tutakaa meza moja. Mfano, yani mimi leo hii katika vikao vile vya kusuluhisha watu, mimi si nimeoa, tunakaa watu ambao tuliooa, yani kwamba wewe hujaoa utasuluhishaje swala la ndoa? Kwa hiyo hulijui. Kwa hiyo tunakaa tunasolve sisi ambao tumeoa. Kwa hiyo sasa katika swala la robo finali tutaongea na wale ambao wameshafuzu robo finali. No, yani wanasema ndege wanaofanana wenye mabawa ya kufanana ndio wanaoruka pamoja. Kwa hiyo mimi naongea na watu ambao level yangu ambao tayari wameshafuzu kwenda robo finali. Yes.
Bana, umemtaja Kevo, nimemsikiza anakuambia robo finali Sawa, yeye Kevo anakuambia robo finali ya kombe la shirikisho ni sawa na makundi ligi ya mabingwa Afrika.
It's not for everyone. Hapana, hilo katika watu ambao nawategemea, in short katika mashabiki wa Matokonyungu, mtu ambaye namtegemea sana ni Kevo. Kevo kwa sababu ni mshabiki ambaye amesoma, yani ana elimu, na elimu sio ya kubahatisha, ana elimu ya degree. Ndio maana hata nilimsifu siku moja walivyoambiwa na msemaji wao apake bleach, akasema mimi nina degree, siwezi nikapaka bleach, mimi sio punguani mimi. Hilo nilimsifu. Lakini
Kwamba wale wengine ambao walikubali ile nani Ally Kamwe
ndio maana yake. Kwa hiyo yeye alivyokataa nikaona huyu kweli huyu ana akili. Lakini anaanza sasa na yeye kama anaanza kumtoa taratibu, nijue hii degree kwanza ni degree ya nini? Au ni ile ya kuibia? Ili tujuane kabisa, kwa sababu yale mashindano yanaitwaje? CAF. Yani mashindano ya CAF. Hii yale ni mashindano ya CAF. Kwa hiyo ni kombe kubwa lile. Kwa hiyo kila mtu anaenda kwa takwimu zile zile sawa, wote mtacheza preliminary, wote mtacheza first round, sijui kwa watu ambao wanaotakiwa kucheza, wote mtacheza makundi. Yani hatua zinaenda hivyo hivyo zote sambamba, zote sanjari. Kwa hiyo yote ni mashindano ya CAF. Kwa hiyo atulie, nani nimwambie kabisa, bwana vipi, robo final is not for everyone. Hey.
Sawa. Sasa mashabiki wa Yanga wanakuambia kufika robo finali ili wakuone umefanya jambo la maana kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, uende finali na utaheshimiwa sana na wanayanga endapo kilileta hata kombe.
Mimi nataka yule aliyofuzu kwanza ndo niongee naye, sio mtu hajafuzu. Sikiliza kwanza mwandishi wa habari, naomba hili tuliweke sawa. Nitaanza kuongea na yule ambaye aliyofuzu ndo nitaongea naye. Labda uniambie mashabiki wa Al Hilali wanasema hivi, hapo nitakuelewa. Lakini ukiniambia
Sio wa Yanga.
hajafuzu, sasa huyu hajafuzu atakwambia nini wewe? Mimi sasa hivi nadili na yule ambaye aliyofuzu. Na mark my word, nakwambia leo hii, nakwambia kabisa. Nilisema mwanzoni na nitakazia pale pale. Ni mwanzoni nilisema hivi.
Bana, kwanza kabla hujaendelea nikukumbushe ahadi ambayo uliniahidi 50,000 endapo Yanga atafuzu robo finali. Wamebakiza mchezo mmoja.
Imani yangu ni ya dini ya Kiislamu, imani yangu inaniambia inna ahada kana masula. Hakika yani ukitoa ahadi tu ni lazima uikamilishe. Na mimi sitaki kuwa ni dalili za mtu mnafiki. Dalili za mtu mnafiki ni tatu. Ayatul munafiqu thalatha. Dalili za mtu mnafiki ni tatu. Ya kwanza, akiahidi hatimizi, akiaminiwa husema uongo, na akinania anafanya hiana. Kwa hiyo mimi sitaki niwe katika kundi hilo la uongo kama Mwalimu Yanga. Mwalimu Yanga alisema Simba akifuzu kwenda nini? Kwenda robo finali atatoa milioni. Wewe unaona kuna sura ya milioni pale.
Mwalimu Yanga.
Lakini sasa mimi nakuahidi wewe leo Kajenjere TV, na hii nitazidi kusema, na mwandishi wa habari yoyote akija aje, ni hizi ahadi bado zinamwagika kede kede. Dance according to the tune. Nitacheza kulingana na ngoma inapopiga, nitajikuna mkono wangu unapofika. Endapo hawa matukunyungu wakienda robo finali 50,000 uje uchukue hapa. Mimi nakwambia kaka, shughuli imeisha. Al Hilal na Msialja ndo anafuzu pale. Shughuli imekwisha, shughuli imekwisha. Kwa hiyo naweka kabisa ahadi nyingine hiyo, njoo uchukue hiyo pesa taslim shilingi 50,000. Sina mahela mengi ya kuahidi wakati ambao, lakini mimi na kidogo alhamdulillah na uwezo wa kupata hako ka 20,000, 30, 40, 50. Bwana, robo finali sio kwa kila mtu. Yani hapa ni mwendo wa kwamba robo finali is not for everyone.
Sio kwa kila mtu.
Sio kwa kila mtu.
Sawa, lakini nimekukumbusha hapo, wenyewe wanasema watu wa Yanga wao walifika finali.
Ila wao walifika. Sasa hivi mimi naenda kuchukua sasa.
Finali
Yaani wenyewe walifika finali. Mimi naenda kuchukua tena, katika kuchukua kote naenda kuchukua tena kwa kumbetua mtu home and away kabisa. Mimi nakwambia Simba hii bado haijajipata, ukumbuke. Yani mpaka sasa bado tupo kwenye 43% ya kukamilisha.
za ujenzi.
Yani katika timu kuna kitu kinaitwa rejuvenation, unaitengeneza timu. Katika utengenezaji wa timu Ndio kuna hili unaona kuna tatizo. Kwa mfano mathalan tunaona kabisa Che Malone Fondoh anakuwa ana makosa yanayojirudia.
Tena umenikumbusha hapa hapa kwa Che Malone umenikumbusha kwa uzuri, tuzungumze kile kilichotokea, lakini mimi nimesoma kwenye ukurasa wake wa Instagram ameomba radhi, na hata ukipitia utaona ameandika pale ujumbe wa kuomba radhi wanasimba na familia kwa ujumla, na kwamba ameahidi kujituma zaidi kwenye viwanja vya mazoezi. Sasa hiki ambacho kinamtokea Che Malone, unadhani ipo haja ya benchi la ufundi kukaa naye wakazungumza naye? Lakini kwa upande wako, kwa ufupi, unaona ni kitu cha kawaida kama ambavyo tunasema kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa?
Yes, mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, hilo silikatai kabisa na ninakubali asilimia zote. Lakini pale yanapotokea makosa yanayojirudia mara kwa mara, yanayojitokeza makosa ambayo humo
Constantine
kuachana na hivyo game ya Namungo kama unakumbuka mwaka jana, kuachana na hivyo game ya Mtibwa mwaka juzi, kuachana na hivyo game ya CX Sfaxien, kuachana na hivyo game ya Constantine, kuachana na hivyo game ya Bravo. Kwa hiyo unaokuta makosa yanayojirudia kwa mifumo ile ile. Hapana, unaona hii hapana. Hapa ni kazi ya ziada ya mwalimu kurudisha fitness kubwa sana kwa mchezaji na kuanza kumkemea, kumwambia kwamba overconfidence is dangerous to the football matter.
kutakuwa na shida.
Yani usijiamini kupita kiasi. Ndio maana ukimwangalia Karaboue Chamou wengi hawampi sana kipaumbele, lakini angalia yule beki jinsi ambavyo anavyocheza. Wakati wa kulibutua anabutuliwa, wakati wa mtu kafungua nafungua, wakati wa man to man marking yuko na mtu man to man marking. Kwa hiyo unaona jinsi gani mtu ambavyo anaweza majukumu yake, kutoa majukumu yake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwanza kwa Che Malone mwenyewe ajitathmini na kuishia kuomba msamaha kwenye vyombo vya habari, hiyo sio hoja. Hoja ni una to prove vipi washabiki jinsi kitu ambacho tunachokiona.
Sawa, lakini mzee wa Saluti hapa unazungumza, na tunapozungumza Che Malone atakuwa anakutazama, na kama si yeye, wapo ambao wanafahamu lugha ya Kiswahili wanakusikiliza, kwamba wanaweza wakamuelekeza, bwana, unamwona huyu mtu huyu hapa anaitwa mzee wa Saluti bwana, anasema 1 2 3. Wewe una ujumbe gani kwa Che Malone Fondoh kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza? Kwa Kiswahili, Che Malone Fondoh, wewe ni mchezaji mzuri na mchezaji ambao sasa hivi tayari una uzoefu wa mechi hizi za kimataifa. Jiamini, lakini usijiamini kupitiliza, kwa sababu kuna maono mengi Simba Sports Club ambayo imeyabeba na kuna malengo mengi ambayo imeyabeba. Kwa hiyo maono na malengo hayo yanatokana na wachezaji wote na wewe ukiwepo ndani yake. Kwa hiyo basi inatakiwa ucheze kwa kujiamini, lakini usijiamini kupita kiasi. Ukifanya hivyo tutakamilisha zile azma zote ambazo tunazokamilika, kwa sababu tunaona makosa mengi yanayotokea ni ya aina moja. Unafanya back pass ambayo back pass inakuwa ni fupi, ambayo inafanya mpaka tuadhibiwe. Lakini all in all, kuteleza si kuanguka. I think next time will be better than today.
Sawa bwana, nadhani umeenjoy kufuatilia mazungumzo yangu mimi pamoja na shabiki nguli na mwanachama wa klabu ya Simba, namzungumzia mzee wa Saruti ambaye nimetoka kufanya naye mazungumzo muda mfupi. Sasa mimi nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Kajenjere TV, fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata updates zote muhimu ikiwemo exclusive interviews kama hizi. Na nadhani umemsikiliza mzee wa Saluti anakwambia Yanga shughuli yao imekwisha, lakini wao tayari wamefuzu robo finali. Wakati huo huo Yanga wanakwambia wao walifika finali ya kombe la shirikisho, hivyo Simba mpaka nao wafike ndio itakuwa heshima. Yote hii ni katika kuhakikisha mchezo wa mpira unazidi kuwa pendwa, na ndivyo ambavyo ama ndivyo ambavyo ndicho kinachopelekea mchezo na kuwa pendwa zaidi. Na tayari Simba wamekwisha fuzu, lakini hata Yanga wamefufua matumaini yao baada ya kupata ushindi kule Mauritania kwenye mji wa Nouakchott ambako walikuwa wakicheza dhidi ya timu nzuri ya Al Hilal Omdurman. Baada ya michezo mitatu iliyopita kukutana bila ushindi na Al Hilal, Yanga wanapata ushindi wao wa kwanza jana. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma ya kamera yuko Edson Laikiza ambaye alifanya ututazame kwa ubora sana, na kuache sasa mpaka wakati mwingine.